Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla waala, kumtakia sala na salamu, rehma na neema mtume wa mwisho Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni katika kadhia nzima ya kumcha Mwenyezi Mungu kama ambavyo nimetangulia kuhusia nafsi yangu juu ya jambo hili adhimu. Na tuzingatie kwamba tumo katika Ijumaa iliyomo ndani ya Ramadhani. Sisi ni umma ambao kwamba tumeteremshiwa kitabu hiki cha Quran, na kitabu hiki kimeteremshwa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kama tulivyosema katika aya iliyotangulia, Mwenyezi Mungu Jalla waala amemuarifisha kwetu na kutujulisha mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kubeba ndani yake Qur'ani aliposema, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Naam, akasema tena katika aya nyingine, inna anzalnahu fi lailatul qadri wama adraka ma lailatul qadri lailatul qadri khairun min alfi shahr. Ndugu zangu Waislamu, inna tilawata alquran fi shahr Ramadan wal istima'i ilayhi wa mudarasatihi wa tadabburi ahkamihi min a'zami alqurbat allati yataqarrabu biha as-salihun ila Allah ta'ala fi hadha ash-shahr al-karim. Fa fi as-sahihayn an Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala kana alayhi as-salatu was-salam ajwada an-nas wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadan hina yalqahu Jibril, wa kana yalqahu fi kulli laylatin min Ramadan fayudarisahu al-Quran. Ndugu Waislamu, Mtume wetu Muhammad sallam ndiye aliyekuwa hodari kwa kila kitu, ndiye aliyetutangulia, ndiye aliyepokea Qur'ani. Lakini pamoja na yote haya, anahadithia Abdullah ibn Abbas kwamba Mtume alikuwa ni mtu mwenye hima sana katika mambo ya kheri, lakini hima hii ilikuwa inazidi sana katika mwezi wa Ramadhani. Katika kipindi hichi, katika kipindi kama hichi tulichokuwa nacho sisi, alikuwa yeye akikaa chini pamoja na mwalimu wake Jibril na akimfundisha Qur'ani na kumdarisisha na kuangalia kile ambacho amekipokea mwaka mzima. Je, kimethibiti katika kifua chake, kiko sawasawa, kiko vizuri na kiko namna gani? Wadalla alhadith aidan ala istihbab dirasati alquran fi Ramadan والاجتماع على ذلك وعرض القرآن على من هو أحفظ له. Hadithi hii yatuonyesha umuhimu wa watu kukaa na kusoma Qur'ani, na inatakiwa mtu akae asome Qur'ani mbele ya yule ambaye ni a'lamu minhu, ahfadhu minhu, yule ambaye anajua zaidi, yule ambaye kamzidi katika kusoma, akae naye amfundishe Qur'ani. Hiyo ndiyo sunna ambayo tunajifundisha kutokana na hadithi hii iliyokuwa sahihi ambayo tumeisoma. Na katika hadithi ya Fatima alayhi salam anasema anna Jibril kana yu'ariduhu alquran fi kulli sanatin marra au marratayn wa innahu 'aradahu al'an marratayn wa inni la ara al-ajala illa qad iktaraba fattaqillaha wasbiri fa innahu ni'ma as-salafu ana lak. Hadithi hii ni muttafaqun alayhi, ya kwamba Mtume Mwenyezi Mungu alikuwa akikaa, anasema Bibi Fatima mwanawe, akifundishwa Qur'ani yote nzima mara moja, na wakati mwingine inakuwa mara mbili, kama ule mwaka ambao Mtume alikuwa anakaribia kufariki na kuondoka duniani. Jibril akija akikaa naye akimfundisha, na mpaka imefika hali mara ya mwisho akafundishwa mara mbili, yani akasoma akamaliza akarudia tena. Na katika maneno yake Mtume akadhania na akasema kwamba pengine hii ni karibu nitaondoka hapa duniani. Wa fi hadithi Ibn Abbas radhiallahu anhu, wa kana yalqahu fi kulli layla min Ramadan fayudaris alquran. Kama tulivyosema katika hadithi ya Ibn Abbas kwamba alikuwa akifundishwa Qur'ani tena usiku. Na sisi tunajua kwamba usiku ndio wakati ambao kwamba mtu anakuwa katulia, anakuwa hana shughuli za mchana, hana biashara, hana hili, hana hili. Na huo ndio wakati ambao kwamba anatakiwa mtu ajikurubishe kwa Mwenyezi Mungu kwa ibada nyingi sana. Miongoni mwao kubwa kabisa ni kusoma Qur'an. Kama ilivyokuja katika Qur'an, inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layl wa nisfahu wa thuluthahu. Akaendelea mpaka mwisho ambia hakika usiku ndo unatulia na mchana, innalaka fi nahari sabhan tawila. Akasema Mwenyezi Mungu kumweleza mtume kwamba mchana unakuwa na mambo mengi, unakuwa shughuli nyingi na asubuhi, lakini usiku ndipo unapata muda hasa ukatulia ukajifundisha. Hadithi tulizotaja hizi zote zatuonesha umuhimu wa watu kuacha mambo yote waliokuwa nayo wakarudi katika Qur'ani kusoma na kujifundisha, na hasa hasa kwa wale ambao wamewazidi. Na aima waliopita miongoni mwao al-Imam Shafi'i rahmatullahi alayhi alikuwa katika Ramadhan akiacha kila kitu kufundisha na akielekea katika Qur'ani, na akisoma Qur'ani yeye mwenyewe. Qur'ani anasoma Qur'ani anahitimisha mara 60. Sikwambii mimi na wewe unahangaika upate angalau khitma moja, umalize msahafu mara moja. Al-Imam Shafi'i akimaliza msahafu mara 60, maana yake nini? Maana yake ni kwamba usiku mara moja na mchana mara moja, usiku mara moja, mchana mara moja, mwezi mzima mara 60. Na si ajabu Al-Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah alikuwa akiacha dirasatul hadith, kitabu chake Muwatta anafundisha, akiacha kabisa kufundisha katika mwezi wa Ramadhani, anafanya nini? Anaigeukia Qur'ani kuisoma na kuisimamia usiku. Na inavyotakiwa hasa mtu asome mchana kiasi anachokiweza, lakini usiku akisimamie kile kisomo, kwa maana kwamba asome Qur'ani akiwa ndani ya sala, akiwa ndani ya sala. Hapo ndio unapatikana ule utulivu ambao kwamba anatakiwa mtu awe nao katika kusoma Qur'ani. Vitabu vya Mwenyezi Mungu vyote, vitabu vyote vya Mwenyezi Mungu vimeupa sharafu mwezi wa Ramadhani kwa kuteremka ndani yake, kama ilivyokuja katika hadithi ya Wathila ibn al-Asqa, amesema kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu amesema nazala suhufu Ibrahima awwala lailatin min Ramadhan, kitabu cha Nabii Ibrahim, Suhufu Ibrahim, kimeteremka mwezi mosi katika mwezi wa Ramadhan. Wa unzilat at-Taurah, na Taurati na vile imeteremshwa li sittin madaina min Ramadhan, mwezi 6 Ramadhani ndio imeteremshwa kitabu cha Taurati. Wa unzilat al-Injil, na Injili imeteremshwa li 13, katika mwezi 13 khalat min Ramadhan. Wa unzila Zabur, kadhalika Zaburi vile vile imeteremshwa 10 khalat min Ramadhan, mwezi li 18, mwezi 18 Ramadhani. Na Qur'ani kama tunavyojua ndani ya Ramadhani, wengine 25, 27, hakadha. Vitabu vyote vya Mwenyezi Mungu amechagua mwezi wa Ramadhani kuteremsha ndani yake bihikma, kwamba watu wapate baraka ya vitabu vile, wavisome katika kipindi ambacho vilikuwa ndio vinateremka. Na wanasoma Qur'ani ndio hao watu wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema innal ladhina yatluna kitaba Allahi wa aqamu as-salata wa ataw wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya yarjuna tijaratan lan tabur liyuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadlihi innahu ghafurun shakur. Hawa ndio watu ambao kwa Allah Jalla waala amewachagua kwa kuwafanya watu wa kitabu chake kwa kuchanganya pamoja saumu pamoja na Qur'an. Ikafika pahala Mtume akasema katika hadithi Anas, inna lillahi ahlina minan nas, hakika Mwenyezi Mungu ana watu wake katika wanadamu, katika watu. Kila mtu anajua kwamba kila mwanadamu au kila kiumbe ni wa Mwenyezi Mungu, lakini mwenye Mtume akafanya takhsis kwamba Mwenyezi Mungu ana watu wake, ana elite team, ana watu maalum, ana diplomats ambao kwamba kawachagua. Ni nani hao? Hum ahlul Quran, hao ni watu wa Quran. Hum ahlullah, hao ni watu wa Mwenyezi Mungu wa khasa, hao ni watu maalum aliowateua. Nafasi hii ukiitaka unaweza kuipata mara moja kwa kuacha kile ulichonacho katika mwezi kama huu wa Ramadhani na kujikita katika kusoma Qur'ani tukufu. Katika mambo ambayo ya kufurahisha Ni kwamba unaposoma Qur'ani, Mwenyezi Mungu anakuteremshia as-sakina, utulivu, peace of mind, utulivu wa moyo, kama ilivyokuja katika hadithi, wa majtama qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitab Allah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alayhim as-sakina. Tukikaa hapa akasoma mmoja, wengine tukawa tunasikia, maanake ni kwamba kuna malaika wanateremka hapa nao wanakuja kusikiliza Qur'ani kama hii, wanakaa pamoja na sisi. Akasema Mtume, waghashiyatuhumur rahma, na Mwenyezi Mungu anawafunika kwa rehema zake, wahaffathumul malaika, na malaika nao wanawafunika, wanakuwepo. Na hili jambo la malaika kuwafunika watu wa Qur'ani ni jambo muhimu sana katika zama zetu, kwa sababu mashaka yamekuwa mengi. Imekuja hadithi ambayo inasema Mtume amesema kwamba anahadithia Anas ibn Malik, wakati wake bwana Mtume kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa anasoma Qur'an na alikuwa anasoma Suratul Kahfi, akawa pembeni mwake imemfunga farasi, farasi wake kamfunga pembeni, akawa anasoma huyu bwana, akasoma akasoma akasoma, kila akisoma anamwona yule farasi anahangaika, kama anataka kutoroka, kama anataka kukata kamba, anarukaruka, anapata tabu. Yeye akawa anasoma tu, anadhani labda yule mnyama. Ikafika pahala akashindwa kuvumilia, akainua macho, ndipo alipoona kuna kiwingu kizito kimetanda juu yake, sio mbali, karibu kabisa na yeye, kimetanda kiwingu. Kile kiwingu ndio yule farasi kama anakimbia na kiogopa. Ikabidi akaogopa naye akakata Qur'ani akamaliza. Baada ya hapa akenda kwa bwana Mtume nyumbani kwake, akamueleza, nilikuwa nimekaa nasoma Qur'ani, ikatokea jambo kama kadha kadha, akamueleza. Mtume akamwambia, hicho ni kiwingu cha malaika, wanakufollow, wanakufuata wakati unasoma Qur'ani. Wamekuja malaika hao wanakuja kusikiliza, wanakufuata. Hapa kama tulivyosema kwamba watu wasitafute followers katika Facebook na followers katika internet na followers katika nini wasaili mujtami zote, watafute followers wa Qur'an, humul malaika, wanamfuata kila ambaye anasema Qur'ani, ikiwa nyumbani, ikiwa msikitini, wanamfunika, wanakaribia naye na wanakuwa naye. Tafuta followers wa mbinguni, achana na followers wa katika simu, achana na followers wa Instagram, achana na followers wa Facebook. Tafuta followers almalaika alkiram alladhina yatunaka indama taqra'u alquran. Hao ndio followers ambao kwamba siku ya kiyama watakuja kukuokoa na kukusaidia. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. وقال عز من قائل عليم: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم به من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات من كل ذنب فاستغفروه فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين. الحمد لله وحده، الصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم والرسول العظيم عبدك سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد، فيا إخوة الأعزاء، أوصيكم ونفسي المذنبة بتقوى الله فاتقوه. يقول الإمام ابن رجب الحنبلي رحمه الله: يا من ضيع عمره في غير طاعة، يا من فرط في شهره بل في دهره وأضاع، يا من بضاعته التسويف والتفريط وبئست البضاعة، يا من جعل خصمه القرآن وشهر رمضان، كيف ترجو أنت، كيف ترجو ممن جعلته خصمك الشفاعة؟ كيف يعني؟ فعلينا في شهر القرآن An nahsin at-ta'amul ma'a al-Quran al-Karim tilawatan wa hifdhan wa tadabburan wa amala, wa an nushajji'a auladana ala hifdhihi wa tilawatihi, wa an naj'ala min Ramadan fursatan litakrim hifdhat al-Quran al-Karim, للتكريم حفظة القرآن الكريم، وإعطاء الفرصة للأصوات الندية لقراءة في الصلاة والقيام والتهجد وفي المساجد، حتى يصعد القرآن للخالق ويدعو لنا فيقول اللهم احفظه كما حفظوني، وأكرمهم كما أكرموني، وشرفهم كما شرفوني، وشفعني فيهم يوم القيامة. ويقول الشاعر في وصف أهل القرآن: أكرم بكوم أكرموا القرآن، وهبوا له الأرواح والأبدان، قوم قد اختار الإله قلوبهم لتصير من غرس الهدى بستانا، زرعت حروف النور بين شفاههم فتضوعت مسكا يفيض بيانا، رفعوا كتاب الله فوق رؤوسهم ليكون نورا في الظلام، فكان سبحان من وهب الأجور لأهلها، وهدى القلوب وعلم الإنسان. يا رب يا رب أكرم من يعيش في حياته لكتابك الوضاء لا يتواني، واجعل كتابك بيننا نورا لنصلح به ما ساء من دنيانا. Ndugu Waislamu, haya maneno yamesemwa na wenye kujua ya kueleza wale ambao kwamba wanakuwa wavivu katika kusoma Qur'an. Unaposoma Qur'an katika mwezi wa Ramadhani unakusanya mambo mawili makubwa mno ambayo Mtume Mwenyezi Mungu amekusanya na akakuhakikishia kwamba mambo haya siku ya Kiyama yatakusaidia, siku ambayo kwamba la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Imekuja katika hadithi ya kwamba Mtume Mwenyezi Mungu amesema kwamba as-siyam wal Qur'an yashfa'ani ila yawm al-qiyama, Qur'ani na saumu siku ya Kiyama vitakuja kumuombea yule ambaye kwamba anavisoma. Subhanallah. Qur'an ukichanganya na siyam zitakuja siku ya Kiyama vitu viwili hivi kumuombea na kufanya hoja kwako, kuwa ni wakili wako kukuombea mbele ya Mwenyezi Mungu. Na ukisoma Qur'ani sana, mwisho Mwenyezi Mungu anakuchagua, anakuteua na anakufanya uwe katika watu waliokuwa bora kama Mtume alivyosema. Na amekuja haya katika hadithi nyingine sahihi ambayo Mtume Mwenyezi Mungu alikwenda yeye mwenyewe kwa sahaba Ubay ibn Ka'b radhiallahu anhu, akamwambia, ya Ubay, inna Allaha amarani an aqra alayka sura lam yakun alladhina kafaru min alkitab, suratul bayyina. Mtume Mwenyezi Mungu ametoka nyumbani kwake mguu mosi mguu pili, amekwenda mpaka kwa sahaba Ubay ibn Ka'b. Man Ubay ibn Ka'b? Laysa kana afdal min Abi Bakr wama kana afdal min Umar wala Ali wala Uthman, walakin kaifa kana man yani Ubay kitu gani kikubwa alichokuwa nacho? Hakuwa hodari wa kupigana jihadi kama Abdullah ibn Amr ibn As, wala hakuwa hodari kama Khalid bin Walid, wala hakuwa mwenye kutoa sala kama Abu Bakar, wala hakuwa mwenye kutoa sala kama Uthman ibn Affan, wala hakuwa hodari katika jambo jingine. Kwa nini Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume, nenda kwa Ubay bin Ka'b kamsomee suratu Lam Yakun? Ubay bin Ka'b akashangaa, ya Rasulullah, Allahu amaraka, Allahu samani. Mtume Mwenyezi Mungu, hivi Mwenyezi Mungu kantaja mie Ubay mie? Yani mwenye alijiona maskini mnyonge, tawadhu yani. Mtume Mwenyezi Mungu, aqala Allahu laka an taqra sura albayina fi sahaba labda fulani fulani, akasema la, Allahu sammaka, Mwenyezi Mungu kakutaja wewe. Subhanallah. Ubay, Mtume akasema aqra'ukum, hodari wa Qur'ani kweli kweli Ubay bin Ka'b. Na hili ameliona Uthman na Umar wakati wake pamoja na Uthman walipokusanyika pamoja, wakasema kwa tunataka watu ambao kwamba Umar aliposema kwamba nataka watu ambao watawasalisha watu tarawehe, akamchoka Ubay bin Kabi. Ilipokuja wakati wa kusoma Qur'ani vile akaingizwa ndani yake vile vile. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa ni kijana ambaye kwamba ameshikamana na kitabu cha Mwenyezi Mungu, akapata sharafu kwamba Mwenyezi Mungu kamtaja Mtume Muhammad, nenda kamsomee. Yaqula Imam Adh-Dhahabi muallaq hadithi hii, Imam Dhahabi anasema kwamba kwa nini Mwenyezi Mungu katika Qur'ani nzima akamwambia mtume wake nenda kamsomee Ubay bin Kabi Surat al-Bayyina. Kwa nini? Lianna fihi, kwa sababu katika sura ile kuna aya inasema nini? Rasulun min Allah yatlu fihi, yani ndani yake kuna mtume Mwenyezi Mungu anasoma kitabu, ndani yake kuna kitabu mutahhara kilicho kwa sawa. Kwa hivyo kana alayhi salatu wasalam yutabiqu hadhihi al-aya, anasoma maneno haya kwa kumsomea Ubay. Ni sharafu ndugu zangu kubwa mno kwa Mwenyezi Mungu kukutambua na kukuteua. Leo mmoja wetu akiambiwa kwamba rais kakutaja anaona fahari, akiambiwa waziri kakutaja anaona fahari, akiambiwa balozi kakutaja anaona fahari. Kaifa ukiambiwa Mwenyezi Mungu kakutaja, inta min alfaizin. Idhan usikum wa nafsi almudhniba bitaqwa Allah. Ndugu zangu, Allah Allah, Ramadhani na Qur'ani, Ramadhani na Qur'ani, Ramadhani na Qur'ani. Ayuha al-ikhwa, i'lamu anna Allah tabaraka wa ta'ala ya'murukum bi amri bada'a fihi bi nafsihi wa thanna bi malaki al-musabbihati bi qudsi wa thalatha bikum wa qala fi dhikri al-hakim inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. وارض اللهم عن جميع صحابة رسولك المختار، خصوصا منهم الأربعة الخلفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعنا مع رب العالمين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر. الطف بنا فيما جرت به المقادير، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. يا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا إنك سميع قريب مجيب الدعوات، يا قاضي الحاجات، يا غافر الذنوب والخطيئات، يا ستار العيوب والسيئات، يا حنان يا منان، يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث ومن عذابك نستجير، اصلنا شأننا كله. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.